Welcome to the program. My name is Grace Kuria. Now, over 30 women leaders under Embrace Kenya are in Garissa County, spreading the message of peace and development. Let us cross over and listen in.
Wakuje hapa mbele. Nafanya hivyo kwa sababu kuna watu wananiambia ati nikitembea na Embrace sifanyi kazi ya serikali. Nataka kuwaambia opportunity kama hii ya leo lazima ningekuja na officers na lazima niongee, kwa sababu kazi ya serikali ni kuambia watu mashinani vile serikali inaweza kuwasaidia. Mimi naheshimu wabunge. Tangu nichukue hiyo ofisi nimeheshimu wabunge. Hii pesa ya vijana na ya wamama na huduma mashinani, mbunge wa kwanza wa Garissa County mimi kupeleka officers wangu kwa ofisi yake ni mheshimiwa huku anaita Aden Duale, na mimi nimempatia nafasi ya kufanya na officers wangu kazi, ndio vijana mashinani wapate pesa na wamama. Leo nimekuja tena na waheshimiwa wa Lagdera na Fafi, ndio hata wao wajue vile wanaweza fikia pesa ya serikali. Niwaulize wakaaji wa Garissa, ni makosa serikali ikikuja hapa kuongea na nyinyi? Si mnataka kusikia serikali? Lakini shida ni hii, wacha niwaambie ukweli. Kuna watu wanafikiria serikali ya Jubilee iko na presidents wawili. Mimi president wangu ni mmoja na ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na mimi kama mama ambao niliwekwa kwa hiyo wizara kutetea wamama, vijana na public service, wacha niwaambie, sitachoka kutembea na kuongea. Kwa hivyo hapa tuko na wasimamizi wa Huduma Center. Nyinyi nyote mnajua ile vitu ya Huduma Center mnaweza pata. Ile kitu tunafanya kufanya Garissa County ni kufanya kazi na county government na governor wenyu, kwa sababu governor akishikilia ofisi ya national, sisi sote tunafanya kazi pamoja, tuko pamoja. Kwa hivyo mimi sitachoka kuongea na kutembea, lakini wacha niwaombe kitu kimoja, vijana na wamama ambao mko hapa, msisingiziwe kwa hii siasa inaendelea. Hii siasa inaendelea sio ya nyinyi wananchi. Kuna tofauti. Mimi nataka kutoboa leo, nitoboe? Nitoboe. Mimi sijaelewa kwa nini Shebesh ama Gedi ama Gladys Wanga ama Elachi tukiongea mambo ya handshake na tunasema Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, sijui kwa nini tunaambiwa tuko na makosa na wale wengine wanaongea yao, wao ati ndio wanajua Kenya. Wacha niwaambie nyinyi vijana, nyinyi naona hapa, nyinyi sio hustler? Si nyinyi hustlers? Si nini mnataka serikali wasaidie? Mimi nawaambia hiyo handshake ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga imeleta usawa katika hii country. Leo tunaweza tembea kama serikali any part, county yoyote. Nawaomba na naomba kabisa msiingie hiyo siasa. Na mimi nataka kuomba the leadership here. Nasema asante kwa governor na MCAs na MPs, muendelee kushikilia Garissa County. Mimi kama wizara yangu tutaleta pesa ya wamama, vijana bila wasiwasi, na Mungu awabariki sana.
Mumesikia hiyo? Sisi hatuogopi, si ndio? Haya, nataka kuita Mheshimiwa Gladys Wanga kutoka Homa Bay County.
Haya, haya, Garissa hoye! Garissa hoye! Garissa tibi. Basi. Nataka niseme ya kwamba nikisema Embrace, munasema kazi kwanza, siasa baadaye. Embrace! Embrace! Ni kwa sababu rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta amesema ya kwamba pamoja na Raila Amolo Odinga ambayo walishikana mkono, wamesema ya kwamba kwanza tumetoka uchaguzi juzi, tunataka kwanza tufanye kazi, wananchi wapate manufaa ya kazi, ndio tuendelee na mambo ya uchaguzi 2022 ikifika. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Hebu nione salamu za Uhuru Muigai Kenyatta na salamu za Raila Amolo Odinga. Mnajua mimi kama Wanga nilikuwa mpinzani mkubwa wa Uhuru Muigai Kenyatta. Tulikuwa tunapigana pale, tunatupiwa tear gas, tunakimbizana na polisi asubuhi mpaka jioni. Hawa kina Shebesh walikuwa wanachunga Uhuru Muigai Kenyatta kweli kweli. Lakini wakati handshake ilifanyika, hebu salimia jirani yako, salimia jirani yako, salimia namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Wakati handshake ilifanyika, sisi tulisema ya kwamba kama wamama, tulisema ya kwamba kama wamama tukuje pamoja, tuachane na uhasama, tuachane na mambo ile ambayo ilipita, tukuje pamoja, Kenya ikuwe nchi ngapi? Nchi moja. Juzi kama Embrace tulisema tunakuja hapa Garissa. Na wacha nimshukuru sana gavana wa Garissa anaitwa His Excellency Ali Korane, kwa sababu ni gavana ambaye anapenda kina mama sana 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 tena sana. Akina mama ambao mko hapa, vijana ambao mko hapa, nataka niwaambie ya kwamba mko na gavana Gagari na nataka mumsupport. Na yule mtu, kuna jamaa hapa Garissa, unajua akikuja huko bungeni anasema yeye ni majority sana, anatupa matusi pale, matusi pale, matusi pale, anatupa matusi kwa president na Raila, anatupa matusi kwa gavana wenu, anatupa matusi kwa wamama. Mimi juzi kule bungeni ameniambia mimi si bibi yake. Wacha nimwambie hapa Garissa ya kwamba mimi kama Wanga pia niko na bwana wangu, sitafuti mume, sitafuti bibi. Juzi amesema ya kwamba kuna mama ambao ni wezi, wamama gavana, mama gavana amewaita wezi. Wacha nimjibu hivi, yeye kwanza aende alipe zile taxes zote ambayo hajalipa serikali, alipe ushuru, alafu aite wengine wezi. Nitoboe nisitoboe? Jamani, watu wa Garissa, tukija hapa Garissa tuliambiwa ya kwamba tusije Garissa tutafukuzwa kweli kweli, na sisi tulisema ya kwamba tunakuja Garissa kwa sababu Garissa ni Kenya. Garissa ni Kenya ama si Kenya? Turudi ama tusirudi? Tulete Uhuru hata ama tusimlete? Tulete baba ama tusimlete? Kuna ile mambo mmesema ya passport office. Sisi tunajua ya kwamba wabunge wenu wote walikuwa pamoja na CS Fred Matiang'i juzi, na amesema yeye mwenyewe anakuja hivi majuzi na atakuja afungue hiyo passport office yeye mwenyewe.
Early next month.
Atakuja early next month, na sisi tunataka tumpelekee ujumbe ya kwamba akuje hata kabla ya next month. Wangapi wanasema akuje? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ako sawa, si ndio? Haya, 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 haya. Wacha niende pwani. Na tafadhali tukishika microphone, haya tusikizane, tusikizane. Tukishika tafadhali, manake ni time ya swala. 1:30 ikifika watu wanaenda kuswali, si ndio? Lakini leo ni siku ya Embrace. Haya, wacha niite dada yangu Mishi Mboko 001.
Garissa hoye! Embrace! Embrace ha! Vijana eh? Vijana ha! Wamama mwa!
Wazee. Aya, mimi kwanza kabla sijaongea nataka munipatie salamu za 001 Ali Hassan Joho. Wapi nduru ya Joho? Aya, mimi kwanza kabisa nataka nimsaluti Mheshimiwa Gavana Koran na nimwambie wewe ni mheshimiwa wa kujiamini, wewe ni mheshimiwa wa kujiheshimu. Na mimi nataka niseme tumefurahi ya kwamba wewe mwenyewe umejua hakuna maendeleo pasi na amani, hakuna maendeleo pasi na umoja. Nataka pia niweze kuwatambua ma MPs wa hapa wa kutoka Fafi, Osman kijana mwepesi, kijana ngangari, na pia Mheshimiwa Hire ambao wamejitolea kinagaubwaga, kimasomaso, wanasema wao hawatishiki. Niweze kutambua watu wote wa Garissa pamoja na MCAs na rafiki yangu Speaker, Super Speaker Mheshimiwa Abbas. Nataka niseme sisi leo tuko hapa kwa mbiu moja tu, na mbiu yetu ni kuleta amani, kuleta umoja na kuleta ushikamano. Sisi kama Waislamu katika North Eastern na Pwani, katika Quran, katika Suratul Imran imesema wa atasimu biamlillahi. Simeiona hiyo? Jamia wala tafaraku, mushikane katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala musifurakiane, yani musitengane. Ikiwa Qur'ani ishasema sisi tusitengane, wewe ni nani useme ati watu wasije Garissa, watu wasihubiri amani Garissa, watu wasishikane Garissa? Nataka niseme Waswahili wasema tabia haina dawa. Na yule jamaa bwana, kama kule kwetu Digo huwa twasema Garissa hoye. Digo huwa tuna msemo twasema kubwa na mavi lakini haambiliki. Yaani hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna viongozi vidudu mtu, kazi yao wao hawajulikani wanataka nini. Kwa mazuri yakija wanayapinga, kwa kutaka watu kuungana wanayapinga. Uhuru Muigai wa Kenyatta ambaye I salute you Mr. President, kwa sababu ya kuwa shujaa, na kesho kutwa tarehe 20 is going to be my hero. Si rahisi wewe umepingana na mwenzako vita vya jadi vya kisiasa, alafu umwambie my brother let us come together. Hawa watu wawili ni mashujaa, na sisi kama Wakenya lazima tuwaunge mkono. Leo tunazungumzia agenda 4, tunazungumzia mambo ya chakula. Tunajua Garissa na North Eastern chakula ni haba. Lazima tumpe Uhuru nafasi aweze kutengeza mikakati ya kuweza kuweka irrigation, ya kuweza kutengeza mikakati ya kilimo cha kisasa ili ile riwaza yake ya chakula ipatikane. Lazima vile vile tumpe nafasi aweze kuhakikisha afya za watu wa North Eastern, za Wakenya kwa jumla zimefanyika vipi. Mkenya mlalahoi, Mkenya mchochole, Mkenya maskini aweze kuaccess afya na aweze kutibiwa. Pia vile vile vijana hapa Garissa wengi hawana ajira, vijana wamepata shida, vijana wana njaa. Leo tukimpatia amani, tukimpatia what we call conducive environment, ataweza kutengeza.
Now, we want to take a short commercial break for our viewers on KTN Home, but on KTN News, our coverage of the over 30 women leaders in Garissa from Embrace continues.
Na warembo pia wazidi kung'aa. Nataka niseme sisi tuko hapa, hatuna vita na mtu, lakini tunasema hatuogopi, hatutingishiki, tuko ngangari, tuko kidete, tuko chonjo na Embrace.
Haya, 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 Mishi, asante.
Asante, si ndio? Haya, wacha niite Mama Zipora Kitonyi, amekaa. Haya, wacha niite na tafadhali tufanye one one minute, hatuna muda. Wacha niite Professor Helen Sambili, Chancellor. Mama amekuja? Mama Zipora Kitonyi, mama wetu. Wapi makofi ya Mama Zipora? Mama Kanu.
Wananchi wa Garissa Embrace, hamjambo, muko wazima, muko kangari. Mimi ni mama mkongwe na mimi napenda amani na mimi napenda nchi yangu na mimi napenda nyinyi. Tumetembea na Embrace Kenya mzima kwa sababu ya amani. Hatutaki marudio ya 2007. Tunataka amani katika nchi yetu. Tunataka maendeleo katika Kenya. Ndio sababu tunaunga mkono Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga kwa kushikana mikono kwa sababu ya kupenda nchi hii. Kwa hivyo sisi tumekuja Garissa kwa juu ya hiyo peke yake. Nataka kuambia nyinyi watu wa Garissa, vile wabunge wenu wamesema hawa wako hapa, msipelekwe nje ya serikali. Ukiwa nje ya serikali mtapata baridi. Kuna mtu wenu anajiita majority leader. Mi nimekuwa bunge sana, nimekuwa senate juzi. Ukiwa majority leader utakuwa mpaka nyumbani. Kama yeye angekuwa mwanaume angekuwa hapa sasa, na sisi ni wamama. Kwa hivyo mi nataka kumwambia yeye mahali yako aende kabisa, kama hawezi kushikana na kuimpress na kufanya kazi na watu pamoja. Asidanganya nyinyi kuwa majority na huko ndani anapiga mkono anayekulia. Kwa hivyo asijaribu kutubutu na kudanganyana na kucha kuwadanganya. Mwenye kuumia ni nyinyi wenye wadogo. Kwa hivyo naambia wabunge ya hapa, asanteni sana kwa kuungana vile mumeungana na kukaa pamoja na watu wenu
Oh, endelea.
na Mheshimiwa Kedi na wananchi waheshimiwa hawa Abdul Karim, mshikane na msikie maneno yao.
Abdikarim.
Hawa ni watu wa haki. Tumekuja hapa sababu tumeona ni watu wa maendeleo na watu wa kuungana na kukaa na amani na nyinyi. Mimi nalete salamu kutoka Baba Moi. Mnajua mzee Moi? Si mnajua mzee? Si yeye ni KANU, na hapa ni KANU, hata Abdul Gadir, hata Fatuma hapa. Kwa hivyo mukae kwa amani na mukae kama watoto wa mtu mmoja. Mungu awabariki.
Asante mama. Asante sana. Tunasema asante sana kwa mama, si ndio? Tukisema embrace maendeleo kwanza, siasa baadaye, si ndio? Embrace kazi kwanza, siasa baadaye, si ndio? Haya, wacha niende Kakamega County kwa Gavana Oparanya, si mnajua? Gavana mwingine anaheshimu wa mama sana, Mheshimiwa Elsie. Tafadhali 1 minute, tuharakishe please, on 1 minute.
Watu wa Garissa Mlembe, hamjambo. Mimi ni mama kaunti wa Kakamega, mama mwenye anajaa kwa skirt. Siku ya leo mimi nimekuja hapa nikimletea salamu za Kakamega. Mmepokea? Na pia salamu za Chairman of the Council of Governors Oparanya. Mmekubali? Mimi kama mama county nataka kumuuliza swali. Ile njaa inauma watu wa Garissa na ile njaa inauma watu wa Kakamega, ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Ndio mimi nasema siku ya leo nimekuja hapa nikitubu. Nilikuwa nasema Jubilee riswa, hivyo ndio nilikuwa nasema Kakamega, lakini sasa nasema Jubilee embrace, kwa maana sisi ni watu wa moja. Jamani, sisi wote njaa ni moja. Asante.
Sawa, nataka tuende kwa Profesa Helen Sambili. Mheshimiwa, salimia watu, tukaribishe kwa university, maanake tukitoka hapa tunaenda huko. Dakika 2.
Asante sana, asante sana. Watu wa Garissa oye! Waheshimiwa wote, ma MCAs, wa mama, watu wa Garissa, watu wa media, amjambo. Embrace. Mimi nimekuja hapa naleta salamu kutoka Mogotio na Baringo, lakini niko hapa kama chancellor ya Garissa. Garissa ni kama nyumbani kwangu. His Excellency President Uhuru alinipatia kazi ya kuchunga Garissa University, na nafurahi kwamba university imekuwa mzuri. Tumekuwa na graduation tarehe 27 mwezi wa 6, watu 365 wakapata degree. Mumefurahi? Kwa leo nimekuja hapa kama mama kutoka Baringo, lakini kutoka Garissa pia. Tupokee watu wa Embrace. Tunashukuru sana His Excellency President Kenyatta na Prime Minister Raila Odinga kwa kusalamiana tarehe 9 mwezi wa 3.
Team Embrace there, of course, a group of over 30 women leaders, and today they're pitching tent in Garissa County. Now moving on, and pyrethrum processing.